Walianza na Singida wakafuatia na Simba Sports na jana wamemalizana na Young Africans.
Kama huyu anajua lugha ya Kiingereza na amesoma lugha ya Kiingereza, basi kasoma nje ya nchi, lakini katika nchi ya Tanzania elimu na historia ya Kisugu amesoma MEMKWA. Tunaishia tu hapo. Twende kwenye football.
Nikupe msaada kidogo. Juma anasema ana jambo anataka kutoa elimu juu ya hilo jambo. Juma, tupe kidogo hicho ambacho unataka kuhabarisha umma.
Sasa hii nataka niweke sawa kwa maana Kisugu kwanza acha dharau. Umeelewa baba? Kusoma kuna aina mbili, aina nyingi. Simeelewa eh? Lugha inaingia kwenye hatua hizi za kusoma. Nisikilize Kisugu. Kuna speaking, writing and listening. Vyote ni masomo. Inawezekana wewe kusoma ukawa hujui lakini ukawa umejua kwa listening. Umeelewa eh? Ukawa kuandika hujui ukawa umefanya kwa kufanyaje? Kwa kuandika, si ndio? Kwa hiyo hiyo asichanganye mambo, kusoma kuko pale pale. Kama wewe ulisoma wa kukopeki, kama ulisoma sijui kwa nani hiyo MEMKWA usikatae kwa sababu si nyakati, au sio bwana? Mbona mimi umenisomesha? Mimi hapa akitaja.
Tulia basi.
Ah, ngoja naweka
Tulia.
Simu
10,000 kama akitaja.
Tulia basi.
yangu hii hapa naweka.
Tulia basi. Tulia kwanza. Tulia ni taratibu.
10,000 hatunatulia na 10,000 nawekwa hapo.
Tulieni taratibu. Sisi tulia.
10,000 akitaja kwa kinani hii hapa.
Kwa Kiingereza Yanga aliwa kiboga kwa Kiingereza.
Ah, usishike kwanza. 20 imetoka hii hapo.
Naongeza simu hiyo hapo.
Muongeza simu.
Daily News imeandikeje?
Akizungumza
Tumemshika korodani hapo.
Very good. Tulia kwanza.
Very good, ndio, very good ndio.
Umeelewa hiyo?
Tupeleke kwenye uongo lakini kwenye
Sijaelewa.
Hujaelewa?
ukweli huwa.
Sijaelewa hela hii hapa.
Jambo liko hivi.
Kaka usijibu.
Tulia kwanza.
Usijibu utajitia aibu.
Mimi hapa naongea na Watanzania, naongea na Waingereza.
Unaongea na wote.
Tulia basi. Mimi sasa hivi naongea na Watanzania, naongea na Waingereza.
Anataka kukimbia hapo. Tunataka Yanga kaliwa kibogo kwa Kiingereza kupitia Daily News.
Tulia kwanza, Juma naongea na Watanzania, naongea na Waingereza. Sasa kama wewe ushasema nitamke vipi Kiingereza aliyakuwa ushasema?
Mimi sijasema, si ndio nataka useme wewe.
Sasa hivi umesema mimi nisemeje?
Kiingereza umeambiwa utaje Kiingereza.
Sawa, Kiswahili imeandikwaje?
Yanga kaliwa kiboga.
Sasa unataka mimi niseme nini?
Itamke kwa Kiingereza, wewe unajua
Kiingereza.
Juma
Kiingereza.
Hii hapa.
akashasema.
Kiingereza
Juma kwenye
Ngoja tulia.
hela hii hapo.
Mimi sio Mwingereza.
Anataka kukimbia hapo.
Juma anasema Yanga imeliwa nini?
kaka utamtia aibu huyu.
Mimi niseme nini sasa?
Juma hajasema hivi.
Kiingereza. Wewe umesoma umeona?
Juma ja?
Hajasema hivi.
Umesemaje Juma? Mimi nisemeje?
Alosema hivi ni huyu.
Mwandishi, turudi kwako.
Tulia kwanza.
Swali linasemaje?
Huko tulikuwa tunasherehesha ili kuchangamsha kijiwe. Turudi sasa katika dakika 90 za jana.
Umemstiri hapo.
Dar es Salaam Young Africans, Dosa. Turudi kwanza kwenye game ya jana. Dosa, game uliitazama vipi? Wapi Yanga mmezembea kiasi cha kuruhusu bao 3 na kuondoka katika michuano ya Mapinduzi Cup?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi. Vile vile nishukuru uongozi wa Yanga, wachezaji wetu, mashabiki na wanachama walijitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mchezo huu, mchezo mzuri, mchezo ambao matokeo ya mwisho tumepoteza mabao 3-1. Na nikuweke sawa mwandishi, katika history ya miaka 5 mpaka 4 Yanga haijawahi kufungwa bao 3 kwenda mbele katika ardhi ya Tanzania. Jana APR wamefanya hivyo, tunapongeza sana APR kwa mchezo mzuri, na ninaamini wametupa homework ya kutosha katika uchezaji wetu ambao bila kuwepo katika Stephane Aziz Ki, bila kuwepo kina Diarra, bila kuwepo Aucho, bila kuwepo Max, bila kuwepo nani. Nafikiri wametupa hii homework, tutakwenda kuifanyia kazi. Mchezo uliokuwaje? Mchezo tuliumiliki kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulitawaliwa kila maeneo, tulichezewa kila maeneo. Lazima tuseme wazi, kipindi cha pili tumepotea sana na tumefungwa. Na hapa tuseme tu kwamba APR hawakuwa makini, lakini jana historia ingeandikwa katika nchi ya Tanzania kupitia mashindano ya Mapinduzi. Kama wangelikuwa kwa sawa sawa APR, basi tulikuwa tuna mzigo mabao 7 mpaka 5. Lakini ndo mpira umetokea, tumefungwa, tunajipanga na mambo mengine haya yameshakwisha.
Kisugu walimtaka mai wao, lakini waliomtaka ndo wameanza kuondoka.
Kwanza Dosa anasema Yanga miaka 5 hajafunga goli 3 pia na APR mwapa nini? Homework. Belouizdad kafungwa juzi tu Yanga na Belouizdad. Kafungwa ngapi?
Nchi ya Tanzania
Atulia basi kwanza. Miaka 4 iliyopita Yanga apigwa goli 3 na Polisi. Mfungaji alikuwa yule ambaye Yanga wakaja wakamchukua, wanamuita nani yule?
3-3 ulitoka.
Lete Mchimbi. Tulia basi, tulia, tulia basi.
Huwa na yeye.
Tulia basi, tulia. Mimi sinaongea zamu yangu.
Sasa naongea uongo.
Ngoja basi Dosa. Da. Maliza na Dosa kwanza.
Twende.
Yanga kafungwa na Belouizdad goli 3, timu ya kutoka nje. Yanga APR jana kamfunga 3 kutoka nje. Kwani APR ya Tanzania?
Kuna sehemu ya kumuelewa.
Nimesema ndani ya Tanzania.
Ndani ya ardhi ya Tanzania kafungwa na Polisi, magoli kafunga Dita Munchimbi.
Walitoka 3-3.
Kafungwa ngapi Yanga?
Ile si draw.
Hii ndio elimu amemkwa kaka.
Kwa matokeo.
Bana, mimi nimeona
Mnamuelewa Kisugu? Kisugu mnamuelewa?
Kafungwa na Coastal Union Arusha.
Matokeo yanatafsirikaje?
Jamani.
Matokeo yanatafsirikaje?
Nyinyi mnasemaje?
Huko kakosea, twende kwenye swali lako bwana. Huyu ana historia ya football.
Hatujakosea, tukae hapa hapa. Nimesema, narudia tena kusema APR wameandika historia katika ya kufungwa katika nchi ya Tanzania zidi ya mabao matatu. Tumefungwa na APR juzi jana.
Naam.
Naomba kuuliza ili tuliweke sawa. Hapa kazungumzia kufungwa.
Miaka 5 nyuma.
Kuna kufungwa na kushinda. Unaweza ukafunga usishinde. Kina ulichokuwa kizungumzia Dosa ni nini? Ni kufunga au ni kushinda?
Naweka sawa hii. Mara ya mwisho Yanga kufungwa mabao mengi ni miaka 5 nyuma. Nakumbuka ilikuwa miaka, nisikiliza, kufungwa ambao mchezo tulipoteza, labda tutumie Kiswahili hiki.
Si kushinda.
Tulifungwa na klabu ya Simba katika nani, nafikiri ilikuwa ni nusu finali au robo finali ya Azam Sports Federation, tulifungwa 4-1. Tangu hapo hatukuwahi kufungwa na timu yoyote katika ardhi ya nyumbani, bao 2 kuendelea mbele. Hapo nimeelewa.
Basi kumbe ni kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao, si ndio?
Ndio kufungwa. Ndio kufungwa, huwezi ukapoteza bila kufungwa.
Unaweza ukafungwa na usipoteze Dosa.
Huwezi ukapoteza mchezo bila kufungwa.
Unaweza ukafungwa na usipoteze.
Tuache huko. Nimesema hivi.
Bwana usimchanganye.
Jana APR wametupa homework ya kutosha. Hatujawahi kupoteza mchezo kwa mabao mengi katika nchi ya Tanzania zidi ya jana. Kwa hiyo tunapongeza sana APR. Ya jana amekwisha, tunarudi nyumbani kuja kujiandaa na mashindano mengine.
Kisugu, unaweza ukafungwa usipoteze.
Unaweza ukafungwa lakini usipoteze mchezo. Kufungwa maana yake mpira kutoka kuingia wapi? Nyavuni. Hii kuna kitu ambacho mimi nimegundua inahitajika nifanye kazi sana kwenye mpira kuhusu Dosa. Nimpe elimu ya kutosha 24. Lakini simlaumu kwa sababu binadamu hayuko mwanadamu mkamilifu kuweza kujua mambo yote. Lakini moja, Dosa anatakiwa ajijue kama binadamu. Akishakubali kama mwanadamu, akishakubali kwamba ana mapungufu, basi kuna vitu lazima asome katika watu ambao wanafanyaje, wanavyomuelekeza. Usitake kujificha mwanadamu mwenye umri miaka 80 mwenye uzito wa kilo 200 kwenye jani la mua lazima utaloa. Ukweli uko hivi, ile ndo Yanga asili, ile ndo Yanga halisi iliyoonekana Zanzibar jana. Yanga ambayo haina masapta sapta.
Bado hatujakuelewa hapo.
Yanga ambayo haina sokoboy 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 Waswahili wanasema. Yanga ambayo imekwenda kwa kutegemea picha ya mita 100 iende ikaamue. Ndio ile. Matokeo ndio yale.
Hatujaelewa.
Kwa hiyo Dosa anasema si tunamshukuru Mungu, anamshukuru shetani nani? Anaweza kutuonyesha mshukuru shetani?
Tunaanza kwa kumtanguliza Mungu.
Hawa ndio uwezo wao. Hata Mungu naye shetani anamjua.
Yaani uwezo wao ukiwa na maana ipi?
Ndio ule. Na siku zote kibaya zaidi, Yanga akikutana na timu ambayo ya kutoka nje ya nchi, yale maneno ya kimjini mjini hayakubali, Yanga hawezi kupata matokeo mazuri.
Kivipi?
Na ndio maana ukiuliza kivipi, na ndio maana jana kapigwa na APR. Kachukua gongo tatu leo anamshukuru Mungu, anapanga boti anakuja. Na yule yule atakayechukua kombe atamshukuru Mungu, naye atapanda boti atakuja. Kikubwa tunasema utaratibu wa Zanzibar, shehe wangu pale anaujua, kama una kazi Zanzibar utakiwi, waambie warudishe hoteli, wabe mabegi yao warudi.